Kwa sababu nimeamka ndo nimekuta ujumbe tayari kama mama ameshatoka. So ilikuwa ni kitu cha kustusha kwa sababu ni mama yetu ametulea hapa. Umeona eh? Wengine ambao tulikuwa tunatoka mikoani huko tunakuja hapa ndo mama yetu anatuangalia. Unaona, kwa hiyo huu ni msiba wa wote sisi. Ndio maana umeona hata members wengi wa East Coast wote wamekuja na marafiki. Ndugu jamaa na marafiki wamejitokeza kwa wingi kutokana na jinsi tulivyoguswa na msiba wa mama yetu.
Na kwa jinsi ambavyo ulikuwa ukimfahamu mama kipindi kile, mpo hapa na kundi lenu mnakutana, makutano ndio hapa, mama alikuwa ni mtu wa namna gani enzi za uhai wake?
Ya, mama alikuwa mcheshi na pia unajua ukiwa na mzazi mwalimu kidogo kuna discipline na kwa kidogo imechangamka. Ya, kwa hiyo alikuwa ni mtu anayependa kuona watoto wake au marafiki wa watoto wake wakiwa katika muonekano au hali ya kinidhamu zaidi, unaona. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo na isitoshe, yani tumeshirikiana kuanzia upande wa mzee wangu aliondoka, mzee wake GK amefariki pia, mama akafariki na sasa hivi ni GK tena, unaona. Kwa hiyo ni yani vitu hivi kama hivi pamoja na mziki vimetuunganisha sana, tunakuwa ndugu kabisa.
Unajua, kwenye hali ya kawaida mama zetu ndio watu ambao huwa wanatuweka chini vijana tunapokuwa tumekengeuka. Mnakumbuka ni kitu gani ambacho mlifanya na mama aliamua kuwaweka chini, kuwaweka sawa sawa nyinyi kwenye kundi lenu la East Coast?
Hapana, sijawahi. Labda alikuwa akiongea na GK, lakini mimi hajawahi kusema aniweke chini na kunikanya kitu, kwa sababu mimi mambo yangu mengi yamenyooka yani. Kwa hiyo I don't think, sio kwamba mtu ukosei, lakini I don't think ilifika time ya kusema hem, tukae chini mtoto wangu tuongee. Haikuwa kufika level hiyo.
Na ni kitu gani ambacho kitakufanya uendelee kumkumbuka mama huyu, kwa sababu aliwalea kama kundi, aliwalea kama watoto wake, aliwaunganisha na alikuwa anatumia eneo lake kuhakikisha kwamba mnakaa na mnafanya mambo yenu kama vijana?
Kitu ambacho
Utakikumbuka.
no, of course ni kwanza hiyo kwanza kuwaamini vijana kwa wakati huo na mnaingia katika industry ambayo haikuwa haina reference nyingi. Ilikuwa ni kitu cha kweli kuwaamini watu na kukuamini kama okay, wewe umeamua kuchagua hii njia hii, basi mimi naamini utaweza kufanikiwa na utafanya mambo mengine huko. Unaona, so ilikuwa ni vision yake nzuri. Ni hicho tu ambacho naweza kusema ni kwa upande huo. Yeah.
Na zamani mitandao ya kijamii ilikuwa hamna, labda uende kwenye internet cafe na vitu kama hivyo.
Yes.
Magazeti yalikuwa yanaandika sana, na kipindi kile East Coast tunakumbuka kwamba mlikuwa mna beef kubwa sana la kimuziki na Walumendago kwa maana ya Temeke. Mama kwa mara ya kwanza kuona East Coast imeandikwa labda vizuri au vibaya kwenye gazeti, ashai kuwapa ushauri wa aina yoyote au kuuliza lolote kuhusiana na hilo kipindi kile?
Hapana. Hapana, lakini nadhani yeye mwenyewe atakuwa alikuwa anaona ni ushindani wa muziki kama unapokuwa ushindani wa soka na sehemu zingine. Kwa hiyo na uhakika alishaona na uhakika, lakini hakuwa katika mazingira, kwa sababu hata kama ilikuwa ni TMK inashindana na East Coast Team, lakini wakina KR Mula wale wakina Temba nani wote walikuwa wanakujaga huko na tunakaa pamoja nao na kila kitu, yeah.
Na ilipofika ile kipindi ambacho East Coast wakamkaribisha Oteini akiwa anatokea Temeke, labda mama akushangaa.
I don't think kama alikuwa amefocus sana na mambo yetu sana. Yaani ya muziki moja kwa moja kujua kila hatua ambayo tunaifanya, I don't think so, yeah.
Neno lako kwa msiba huu mzito ambao umetukuta wakati tunakaribia kwenda kumpumzisha mama yetu kwenye makaburi ya Kinondoni.
Tunawashukuru watu wote waliokuja, vyombo vya habari, wasanii wenzetu, marafiki zetu, ndugu zetu. Tuendelee kumwombea mama yetu apumzike kwa amani. Maana tunajua kila mtu lazima ataonja nafsi, atakutana na mauti. Kwa hiyo ni kuombeana na kutenda mema kwa wengine kama mama yetu alivyotendea sisi mema. Unaona? Kwa hiyo wanaposema kifo ni funzo, ni kuwa naye pia unapata time ya kutafakari kwamba mimi anytime, yoyote anytime ataondoka. Kwa hiyo ni uache alama nzuri kwa watu, kwa sababu mama mwenyewe alikuwa mwalimu, alikuwa Tambaza, alikuwa CBE. Nikiona hata watu wanavyomuongelea ni kama ni watoto wengi wa watoto wengi wa wazazi wengine wamepitia kwenye mikono yake kwa njia moja mengine, kielimu, kimafunzo, kikawaida, kimaisha ya kawaida. Kwa hiyo la msingi ni kwamba tumuombee mama yetu apumzike kwa amani na tuendelee kujitafakari kwa ajili ya maisha yetu ya sisi ya mbele zaidi.